Asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kupepesa macho yetu katika habari zote za kimichezo pamoja na burudani za ndani na nje ya nchi. Lakini kubwa zaidi hii leo tutakwenda kuangazia kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba Sports Club anamkaribisha Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini, na hii leo ndiyo majaribio ya kwanza ya video assistance referee yanaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inakuwa ni historia inayoandikwa na Simba Sports Club hapa nchini kwa mara ya kwanza video assistance referee kutumika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia tutakwenda kuangazia tetesi mbalimbali za usajili. Unaambiwa kuwa Dar es Salaam Young Africans yaweka macho kwa Joash Onyango kutoka Simba Sports Club, lakini nao Simba Sports Club hawajakaa kinyonge, nao wamtupia macho Bakari Nondo Mwamnyeto. Unaambiwa kuwa tetesi zinasema Simba Sports Club yataka kuvunja kibubu kwenda kumng'oa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa habari zaidi tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia upande wa burudani tulipokea taarifa za kifo cha mwanadada msanii Maunda Zorro. Je, unajua nini chanzo cha kifo chake? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Kwa upande wa masumbwi, bondia Mwakinyo unaambiwa sahau kumuona akicheza Tanzania. Unajua ni kwa nini? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na moja kwa moja tuanze kurasa za magazeti moja baada ya nyingine, na mkononi mwangu katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Simba kujaribu VAR leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo basi hii leo ndio majaribio ya kwanza ya video assistance referee yanaenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Serikali yanogesha Serengeti Girls Burundi, ushindi warudisha morali Azam FC. Maunda Zorro afariki kuzikwa kesho. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Dilunga aenda kutibiwa Afrika ya Kusini. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Na katika gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa Azam FC yaichapa Polisi 3-0 kutinga nusu fainali Azam Sports Federation Cup. Na habari nyingine katika gazeti la Wamachinga inasema kuwa kisa Orlando Simba ya waficha Morrison Sako sehemu tulivu Dar es Salaam. Na winga wa Orlando Pirates amtaja mchawi wa Simba, wingi wa mashabiki kwa Mkapa. Na katika gazeti la Raia Mwema lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Simba tupo vizuri, John Bocco arejea. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Na upande wa burudani inasema kuwa Maunda Zorro afariki dunia, kuzikwa Jumamosi Tuangoma Kigamboni. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Liverpool yatangaza kitita cha Mo Salah. Mo Salah, habari inapatikana ukurasa wa 19. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo anasema kuwa Mwakinyo asaini mkataba wa milioni 232 Marekani, watu wasahau kumuona akicheza Tanzania, na habari picha ikimuonesha bondia Mwakinyo. Na habari upande wa burudani kuna habari kuhusiana na kifo cha mwanadada Maunda Zorro. Hii ni habari ambayo imeandikwa magazeti mengi hii leo. Na Maunda Zorro ikumbuke kuwa ni msanii wa nyimbo la ni msanii pia na ni mdogo wa msanii mwingine pia ambaye ni Banana Zorro. Na katika upande wa habari za michezo pia unaambiwa kuwa Orlando Pirates wataja siku ya kutua nchini. Simba ya goma kuwa daraja ya waita mashabiki kwa Mkapa. Wakati Liverpool dhidi ya Villarreal nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya. Habari inapatikana ukurasa wa 22. Na gazeti la Uhuru lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi na yenyewe inasema kuwa mashushu Orlando Pirates watua mapema Kuisoma Simba Sports Club, Yanga yamnyatia Onyango. Na gazeti la Majira upande wa michezo unasema kuwa VAR kamili 100% Simba Orlando Pirates, Yanga yamtolea nje Joash Onyango. Na gazeti la Mwanaspoti lina habari nyingi, habari kubwa nayo inasema kuwa Yanga kumekucha, mtajua hamjui, ya nasa vyuma viwili kuvishuhudia leo live. Na habari nyingine inasema kuwa FIFA yapitisha usajili Mtibwa, FIFA yapitisha usajili Mtibwa, vilaza EPL wanavyoibeba Villarreal, Simba ya kwepa mtego wa VAR, mastaa kupigwa darasa kutestiwa masaa 4. Wakati upande wa burudani inasema kuwa Mondi anapiga pesa sio kiki, Azam yapiga biti. Habari inapatikana ukurasa wa kwanza. Na gazeti la Champion lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa beki la kimataifa lapewa milioni 360 Simba Sports Club, mshahara wake usipime, aandaliwa gari kali, nyumba ya kishua, wakala wake afunguka mchakato mzima. Mashine ya mabao Simba Sports Club yarudi kuivaa Orlando Pirates. Fili aitaka namba ya Yakuba Yanga, panga nje nje Yanga Simba. Na habari picha ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Hapa tunamuona Saido Ntibazonkiza pamoja na BM Lee, Bernard Morrison, na wachezaji wengine tunaona hapa ni Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Deus Kaseke, Yakuba Sonyi pamoja na Zawadi Mauya. Hao ni upande wa Yanga, na upande wa Simba tunamuona Joash Onyango, Jonas Gerard Mkude, Tadeo Luanga, Pasco Wawa, Chris Kope Mshimba Mugalu pamoja na Hassan Dilunga. Mkae kwa kutulia, Nabi kukaa benchi Kariakoo Derby. Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania upande wa michezo. Usikose kuwa nami hapo kesho pia katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Pia kama bado hauja subscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Nikutakia asubuhi njema. Mimi ni Wala.